Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Yes, hali gani mpenzi mtazamaji wa movie za Tanzania, movie za Bongo Movie. Niko na mama ambaye ni mama wa mwigizaji Clam Vevo, by the way, tumuite hivyo. Leo tuna mambo mawili matatu ya kuzungumza naye ili kujua namna gani kuhusu industry ya uigizaji, kuhusu filamu za Clam Vevo na mambo mengine kadha wa kadha. Shikamoo mama.
Mara habari yako?
Ni nzuri, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu ananipigania.
Hongera sana kwa kuwa mama bora mwenye kipaji, lakini vile vile mwenye kulea vijana wake.
Asante.
By the way, umepata umaarufu mkubwa sana kupitia filamu ya Big Boss ya Clam Vevo, na kuna mambo mengi sana ambayo watu wanayaona ambayo wanatamani labda kusikia unasema nini nje ya swala nzima la uigizaji. Kwanza wasiokujua hii kazi ya kuigiza wewe umeianza lini?
Hii kazi ya kuigiza nimeianza tangu mwaka 1995. Nilianza kujiunga kwenye makundi, nafanya mazoezi hivyo, tukaendelea hivyo mpaka baadaye nilivyojiona sasa hivi nimeimprove, nikawa naenda kushuti shuti tu kwa watu binafsi.
Mwaka 1995 umesema vijana wengine walikuwa hawajazaliwa mpaka miongoni mwetu. Umefanya maigizo na watu mbalimbali. Natamani kujua kwamba stage zote ambazo umepita, kizazi hichi cha mwaka 2026 kwenye upande wa filamu kimekupa umaarufu kiasi gani, lakini pia umeona kina utofauti gani kwenye swala la uigizaji tofauti na miaka hiyo ambayo wewe ndio ulikuwa bado ni binti?
Kwa kweli kizazi cha sasa hivi kinaitambua sanaa na kinajua thamani ya mtu anavyocheza. Zamani sisi tulikuwa tunajichezea tu, mnakutana kundi, mnaunda kundi, mnafanya kazi, mnachangishana hela, bwana tufanye kazi, mnashuti. Saa nyingine ile kazi haiishi. Kipindi hicho tunatumia divu ujue, kazi haiishi basi unakuta kundi limesambaratika, kesho unahamia kundi lingine. Ndio hivyo maisha yalikuwa yanaenda, lakini kizazi cha sasa hivi kinajua thamani ya mtu na kinajua sanaa ni nini, sanaa ni kazi kuliko kipindi kile kwa kweli, yani tulikuwa tunafanya tu, na ndio maana baadhi ya watu wengi walidharau sanaa, wakawa wanasema sanaa ni uhuni, kwa sababu kazi ilikuwa haionekani. Unafanya kazi lakini haifiki mbali, haikutambulishi, unakuwa upo upo tu. Mpaka familia saa nyingine ilikuwa inatudharau, mpaka kwenye ndoa tulikuwa tunadharaulika.
Yeah. Hii filamu ya Clam Vevo ya Big Boss ndio miongoni mwa filamu ambazo zimekutangaza zaidi na watu wamependa sana namna unavyo act mle ndani. Natamani kujua kama mama ambaye unakula chumvi nyingi, haya maisha ambayo unayaigiza kwenye movie katika maisha yako ya kawaida, kuna watu ulishashuhudia wanapitia hizi hali za watu kuwa na pesa za kishetani na nini na nini na masharti mengi?
Mi sijawahi kuona, ila tu nilikuwa nasikia sikia kwamba kuna mambo ya ufrimasoni, kuna mambo ya utajiri wa kichawi, lakini nilikuwa sijawahi kuona. Nimekuja kuona kwenye Big Boss.
Big Boss imekuwa ni filamu ambayo imekupa ugumu gani kwenye kuigiza?
Big Boss imenitambulisha, imenipa umaarufu, imeniongezea hata uchumi wangu umeongezeka.
Yeah. Kuna wakati
Na inazidi kunijenga hata kihisia kwa kweli, kwa sababu nikipewa kitu cheza hivi lazima nikifanyie kazi, nikitengenezee hisia.
Kuna wakati pia ukipewa sini unaona mbona kama watoto wanataka kuniweza wanangu, kweli nitaiweza hii?
Hapana, msanii unacheza chochote unachoambiwa. Kwa hiyo nilivyokuwa nikipewa, kwa sababu nampenda bosi wangu, akukurupushi, anakupanga na kuandaa. Kwa maana akinipa nakijenga kichwani, najua hiki nikifanyie nini, nikiletee hisia gani, ndio hivyo kazi inaenda.
Hivi unahisi wale ambao wana watoto kama Clam Vevo, kwa ile pesa zile nyingi na masharti, lala na mama yako, fanya hiki, mtoe kafara na nini, kwa maisha halisia ya watu ambao wanapitia ile hali, unahisi wanapitia maumivu kiasi gani?
Sidhani hicho kitu kama kipo hivi, kweli kipo?
Eh, hakipo kweli.
Mi nasikia tu, lakini kwa kweli sijawahi kumuona mtu amepitia hali kama hiyo, ila tu nasikiaga fulani ana hela, lakini ile hela yake na masharti. Mwingine alale nyumbani kwake, mwingine sijui asifanye nini.
Eh,
Nasikia lakini sijawahi kuona kwa kweli.
ndio. Kuna watu nje ya maigizo, kuna watu wanasema Clam Vevo ni kweli atakuwa Freemason kutokana na uhalisia wa ile movie yake. Tupa ukweli kama mama yake, ni kweli kwamba Clam Vevo ni Freemason?
Bwana, unajua mtu ukitengeneza kitu lazima utaambiwa hivi. Kuna nani Isani Mwi alicheza kama shoga, watu wakamchukulia shoga kweli, wakawa wanamtangaza, lakini sivyo, yule anaelimisha jamii jamani.
Ndio.
Eh, kwa hiyo watu watambue hilo kwamba tuko kwenye kuelimisha jamii, lakini watu wasichukulie hivyo.
Eh.
Kama Vevo mbona mtu safi tu, kwanza ni mcha Mungu.
Hivi yule kijana anaigiza kama shoga ndo nani?
Matula.
Hivi kuna wakati mkiwa kambini anawaambia jamani, hii sini mimi naicheza, lakini huko mtaani napitia shida.
Lazima kitu ukikifanya mitaani wanakielewa kwa utofauti, lazima atakuwa tu anapitia hizo shida, lakini na yeye kwa vile yuko kazini anafanya kazi, inabidi aishike ile nafasi, na mbona imemtambulisha, anaitwa Tajiri Matula.
Eh. Mamangu bwana, hawa vijana wanakuwa wauni wauni wakati mwingine. Simaanishi kwamba Clam anaweza akawa miongoni mwa hao vijana wauni, lakini hatutegemei kwamba baada ya hii movie au baada ya kazi yote hii ambayo umefanya, kesho tumsikie mama analalamika mtaani kwamba nimefanya kazi kubwa na wale vijana, lakini nimedhulumiwa haki yangu. Unapata haki yako kama ipaswavyo,
Sana. Clam sio mbabaifu, Clam sio mbabaifu kabisa. Yaani umeshaingia naye mkataba Clam, sio mbabaifu
analipa vizuri.
sana.
Hii Big Boss ni movie ambayo wewe mwenyewe unaifanya kwa moyo, aidha kuna namna unashinikiza.
Mimi naifanya kwa moyo na mwenyewe Clam anajua mama nikimpa hiki atakifanya. Kwa hiyo akinipa na mimi nakifanyia kazi na ninapenda.
Okay. Kama mama mwenye vijana na unavyoona mafundisho ya hii movie ya Big Boss inavyokufundisha hata wewe binafsi, unawashauri nini vijana?
Nawashauri vijana tu wasiwe na tamaa, kukimbilia pesa za haraka haraka wakafuata masharti ambayo hayaendani na kijamii, wafanye kazi.
Mama hongera, lakini umechukua nafasi unafanya vizuri actually, mimi nakufuatilia sana. Lakini kuna mtu anakuona sasa hivi, lakini umesema ulianza hizi mambo za sanaa muda mrefu sana. Unadhani ugumu ulikuwa wapi kutoboa kipindi hicho? Umekuja kutoboa kipindi hicho ambacho umekutana na vijana wa Gen Z
Mi naamini wakati wa Mungu ukifika, basi kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo Mungu aliona nisubirie, nakuja kupata ukubwa au uzeeni.
kabisa. Kati ya vitu ambavyo nilitamani pia nikikutana na wewe nikuulize, ni kwamba inaonekana wasanii ni ngumu sana kukaa kwenye mahusiano. Je, upo kwenye mahusiano? Na kama upo kwenye mahusiano ni actually ya ndoa, kwa sababu wewe ni mama, labda una mume na vitu kama hivyo. Na kama haupo, unahisi sanaa ilisababisha wewe kutokuwepo kwenye ndoa?
Hilo swali gumu, hilo liko ndani ya uwezo wangu mimi.
Ni ngumu.
Niko kwenye ndoa, lakini hilo swali ni gumu kwa upande wangu.
Okay. Mama, siku hizi bifu sio kwa ajili ya mabinti tu wala vijana, hata nyi wazee tunasikia sasa hivi mna bifu. Utasikia yule na Bikikala sijui Bikikala wa tamthilia nyingine hawaongeagi, wana tofauti na nini na nini. Vipi, kuna na wewe pia kuna mtu uongei naye, labda ni mwigizaji mwenzio, mzee mwenzio, lakini amuongei?
Ndani ya nani, ndani ya Big Boss au nje?
Yani nje ukiwaangalia wale waigizaji wengine wa tamthilia zingine, kuna ambao wewe na wao hamuelewani,
Hapana, mimi sijagombana na mtu.
ila mnawasiliana na wenzako wengine.
Vijana. Na kama mimi nikisikia kuna kazi nyingine nimeitwa, naambia mimi niko huku kwa Vevo, basi nampasia mwenzangu kazi.
Yes, kati ya vitu ambavyo nitamani pia nikuulize, we binafsi umecheza Pasua Kichwa, kama mamake pia na Clam Vevo kama sikosei, ulikuwa ni Mama Seki. Yes. Pasua Kichwa binafsi na Big Boss, ipi ambayo ukicheza unasema wow, hii ni na enjoy zaidi?
Big Boss.
Basi sawa mama, sisi tusikuchoshe sana, tukuache ukapumzike.
Nashukuru, asante.
Haya, asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.